Kipindupindu ni ugonjwa wa kuhara unaosababishwa na maambukizi ya bakteria kwenye utumbo. Kipindupindu husababisha kuhara kwa maji mengi na kunaweza kusababisha kutapika. Kipindupindu kinaweza kusababisha kifo kutokana na upungufu wa maji mwilini, kupoteza maji na chumvi kutoka kwa mwili ndani ya masaa machache ikiwa haitatibiwa. Bakteria wa kipindupindu huenea kwa kula chakula ama kunywa kinywaji chochote kilicho na vimelea vya ugonjwa huu wa kipindupindu. Mgonjwa wa kipindupindu huwa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, kuharisha mfululizo au mara kwa mara bila tumbo kuuma ambako kunaweza kuambatana na kutapika. Dalili ya pili, kinyesi au matapishi huwa ya majimaji yasiyo na harufu yanayofanana na maji yaliyooshewa mchele. Dalili ya tatu, mwili kuishiwa nguvu. Njia za kujikinga na kipindupindu ni kama zifuatazo: usafi wa kibinafsi na usafi wa mazingira. Nawa mikono kwa sabuni na maji salama kabla ya kupika, kabla ya kula na kabla ya kulisha watoto wako. Baada ya kutumia choo au kusafisha watoto wako baada ya kutoka walipotumia choo, unatakiwa unawe mikono. Baada ya kumtunza mgonjwa ama kumhudumia kwa kumgusa, nawa mikono. Tumia choo kujisaidia haja kubwa, weka choo kikiwa safi na kisha unawe mikono. Njia ya pili ni usafi wa chakula. Kula chakula kilichopikwa vizuri kikiwa bado cha moto. Funika chakula kilichopikwa na ukihifadhi kwa uangalifu mahali penye ubaridi. Pasha upya chakula kilichopikwa vizuri kabla ya kula. Nawa mikono kabla ya kuandaa, kupika au kula chakula. Osha matunda na mboga mboga vizuri kwa maji salama kabla ya kula. Njia tatu ni maji safi ya kunywa. Chemsha maji ya kunywa, weka maji ya kunywa kwenye chombo safi kilichofunikwa. Njia nne ni vyanzo vya maji. Weka maeneo yanayozungukwa visima na pampu za mikono katika hali ya usafi. Ondoa takataka na maji yaliyotuama karibu na chanzo hicho cha maji. Funika visima vilivyo wazi na uzibe vizuri wakati havitumiki ili kuzuia uchafuzi. Usijisaidie ndani au karibu na chanzo cha maji ya kunywa, iwe mkondo, mto au bombani. Ni vyema kutambua hatari kubwa ya kipindupindu ni kupoteza maji mwilini. Nenda mara moja kituo cha afya kilicho karibu nawe. Usiogope, lakini chukua hatua haraka. Mgonjwa anapaswa kunywa myeyusho wa chumvi ya Oral Rehydration ORS iliyotengenezwa kwa maji salama yaliyochemshwa. Mgonjwa anapaswa kuendelea kunywa ORS wakati akitafuta huduma. Toa huduma kwa wagonjwa kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji salama baada ya kuwahudumia wagonjwa, kuwashika nguo au matandiko, kushika au kusafisha kinyesi au kutapika. Usifue matandiko au nguo za mgonjwa kwenye chanzo cha maji. Epuka kugusa kinyesi moja kwa moja na matapishi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa wa kipindupindu. Majimaji hayo yanapaswa kumwagwa kwenye choo na chombo cha kubebea kisafishwe au kutiwe dawa kwa uangalifu zaidi.